Badala ya kujadili kampeni na sera za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wengi walikuwa wakijadili mambo ya Simba. Kwa hivyo nikaona ninyamaze, japokuwa liliendelezwa, niliendelea kutokanwa bila mimi kujibu wala kuelezea kwa nini niliuliza yale maswali. Niliona kwamba ninyamaze tu, nikavumilia, lakini nimeacha. Imepita mambo mengi, zimepita hoja za FCC walitoa, zikapita hoja hapa katikati za thamani ya uwekezaji wa mwekezaji wetu. Maanake alisema kabla ya kuwekeza bilioni 20 alikuwa ameweka bilioni 25, baadaye akasema tena ameweka bilioni 20, akajumlisha akasema ameweka bilioni 85. Yote
Sasa unajua tumetoka mbali kuwekeza bilioni 20, lakini kabla sijawekeza bilioni 20 nilishatumia bilioni 25. Alafu baadaye nimekuja kuwekeza bilioni 20, nimekuwa 85. Sasa leo hii mtu anakuja na maneno kwamba Mo hayuko na Simba, kitu haieleweki. Tushavua nguo lazima tuoge. Kwa
haya sote tunayafahamu. Lakini pia zikatokea kauli nyingine kwamba mwekezaji wetu akisema kwamba bilioni 20 pesa nyingi, mtu unaweza ukanunua benki na vitu kama hivyo. Zilitokea kauli nyingi, lakini zote hizi kama ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu utagundua nilizinyamazia, sikusema, sikutoa comment yoyote ile. Lakini pia ikatokea kuondoka kwa ghafla kwa Haji Manara kwa kugombana na mwekezaji wetu ambaye kipindi hicho nadhani alikuwa bado ni mwenyekiti wa bodi ya Simba. Kwa hivyo Manyara alisema mambo mengi sana, lakini mimi kama unakumbuka nilinyamaza kimya, sikusema kitu. Kiukweli nilinyamaza, sio kwa sababu sikuwa na la kusema ama sio kwa sababu